Kutokana na mazingira yalivyo katika jamii ya Kiislamu, tumeonelea tuzungumzie umuhimu wa elimu katika maisha ya Muislamu. Umuhimu wa elimu katika maisha ya Muislamu, katika vijana wa Kiislamu, kwa wakina mama wa Kiislamu, wakina baba wa Kiislamu. Elimu ya dini, elimu ya kumjua Allah ina nafasi gani katika maisha yetu ya kila siku? Kuna sababu nyingi na sababu kubwa ambazo zimetupelekea tulizungumza jambo hili. Kuna wimbi kubwa linaloonekana ala i'rad almuslimin halaqati alilm alshar'iyya. Kunaonekana wimbi kubwa la Waislamu kukimbia vikao vya kielimu, vikao ambavyo ndani yake Waislamu wanasomeshwa dini yao, waifahamu dini yao, wamfahamu mtume wao, wafahamu wajibati zao katika dini. Lakini Waislamu leo wamekuwa hawajaweka muda kwa ajili ya hilo, wakawa ni Waislamu wasiokuwa na elimu ya dini yao, wakawa ni Waislamu bila ilmu. Mwisho wa siku wakatekeleza ibadati mbalimbali bila ilmu, wakashindwa kutofautisha ma hiya albid'a wa ma hiya sunna. Ikawa ni ngumu kwao kutofautisha bid'a ni nini na sunna ni nini, wa ma huwa haram wa ma huwa halal. Wakashindwa kutofautisha haramu ni nini na halali ni nini. Wakajikuta wanaishi katika dini kimazoea. Halafu mijadala ikawa mingi bila ya ilmu, niqashi zikawa nyingi bila ya ilmu, fannasu yatakallamuna ani dini bila ilmu, watu wakawa wanazungumza katika dini masala tataalaku bil ilm, wao wanazungumza masala haya bila ilmu. Umma wa Kiislamu ukakosa akhlaqi za Kiislamu kwa sababu ya kuwa mbali na elimu ya Kiislamu. Migogoro mingi ikajitokeza katika jamii ya Kiislamu, magomvi mengi yakajitokeza katika jamii ya Kiislamu, marumbano mengi yakajitokeza katika jamii ya Kiislamu. Mwanya wa yote haya ni kwa sababu watu wameridhia kuwa wajinga. Watu wameridhia kuwa wajinga katika dini yao kwa sababu ya biashara zao. Watu wameridhika kuishi katika, wameishi kuwa wajinga katika dini yao kwa sababu ya starehe zao, kwa sababu ya mambo yao, kwa sababu ya kahawa, kwa sababu ya karata, kwa sababu ya bao, kwa sababu ya zuna na vitu vinginevyo ambavyo watu wanaona ni sehemu katika ya starehe katika maisha yao. Tukaonelea leo tuzungumzie umuhimu wa elimu katika maisha ya Muislamu. Lakini pia elimu tunayokusudia ni elimu ya dini ambayo Waislamu leo wameidogesha. Yaonekana kijana anayesoma dini kapitwa na wakati, hana kazi ya kufanya, na inawezekana asipate msaada wowote katika familia maadamu anasoma elimu ya dini. Yule anayesoma elimu ya sekula anaonekana ana hadhi katika familia, ana thamani katika familia, ni mtu ambaye mheshimiwa katika familia, ni mtu ambaye familia inamtarajia kwa mambo mengi kuliko yule ambaye anayesoma elimu ya dini akaonekana ni mtu duni, ni mtu ambaye baadaye atakuja kuwa mtegemezi tu, atakuwa hajiwezi, na mwisho wa siku ataishia kugombania misikiti, mwisho wa siku ataishia kuosha tu maiti, kufungisha ndoa, khalas, jambo lake litakuwa limeishia hapo. Tofauti na mtu ambaye anasoma sekula, atakuwa ni mbunge, atakuwa rais, atakuwa waziri, atakuwa nani. Shaghalna bihadha, tukashughulishwa na haya tu. Hata ukiangalia watoto wanaokwenda madrasa leo, nguo walizovaa, mabegi waliohifadhia vitabu, na hata ule muonekano wao wanaokwenda nao madrasa ni tofauti kabisa na walivyo wakati wanapokwenda mashuleni.
Wengi tumeghafilika kunako umuhimu wa elimu ya dini. Ndugu zangu, tunaelekezwa katika dini, tunaambiwa ibdau bima bada Allahu bihi, anzeni na kile ambacho alichoanza nacho Allah, anzeni na kile ambacho alichokuanzishieni Allah. Allah ameanza na nini? Allah ameanza kutuagiza nini? Allah ameanza kututaka tufanye nini? Hapa tunakuja kukuta umuhimu namba moja, umuhimu wa elimu ya dini katika maisha ya Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokamilisha umri wa miaka 40 akiwa katika ghari Hira, ndipo Allah tabaraka wa taala akamtuma malaikatu Jibrilu alayhi salam ampelekee ujumbe Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ujumbe ule ulikuwa unasema nini? Ndugu yangu, naomba uniasime sikio lako. Allah tabaraka wa taala anamtuma Jibrilu alayhi salam ampelekee ujumbe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia, ba'da billahi minash shaitani rajim, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mtume akiwa katika ghari Hira anaambiwa iqra, soma. Mtume anasema ma ana biqari, sina cha kusoma, sijui kusoma, nisome nini? Jibrilu akamwambia iqra, soma. Mtume anasema ma ana biqari. Jibrilu akarudia kwa mara ya tatu, iqra, soma. Mtume anasema ma ana biqari, mimi sijui kusoma, sina cha kusoma mimi. Watu wa sira wanasema faghattahu, Jibrilu akamchukua Muhammad akamweka katika mbawa zake, akaminya kidogo, halafu akamwachia. Jibrilu akamwambia Muhammad, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Faqaraa Muhammadun ma qara'ahu alayhi Jibrilu alayhi salam. Jibrilu anamwambia Muhammad, soma kwa jina la Mola wako aloumba. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Amri ya kwanza kushuka katika ardhi katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika amri alizopewa Mtume Muhammad, katika maelekezo aliyopewa Mtume Muhammad, Allah alimtaka Muhammad asome elimu. Waqad bawwaba al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi kitabihi babu al-ilm qabla al-qawli wal-amal. Imam Bukhari katika kitabu chake kaweka mlango mzima aloita mlango wa elimu kabla ya kusema na kutenda. Manake Muislamu kabla ya kusema anatakiwa asome ili kile anachokisema kiwe ni cha kweli. Muislamu kabla ya kutenda anatakiwa asome ili kile atakachokitenda kiwe cha kweli. Asiseme kwa dhanna na wala asitende kwa dhanna, bali aseme na atende kwa yakini kwamba hiki ndicho nilichotakiwa na Allah nifanye. Dalili gani aliyotumia Imamu Bukhari? Wanasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Allah tabaraka wa taala anamweleza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa'lam, tambua, jua, fahamu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Fallahu tabaraka wa taala lam ya'muru nabiyahu as-salah. Allah tabaraka wa taala halikuwa jambo la kwanza kumwamrisha mtume wake swala, haikuwa swala wala haikuwa saumu wala haikuwa haji wala haikuwa zaka wala haikuwa dawa, bali jambo la kwanza ilikuwa alilmu, asome kwanza, aelewe namna ya kuyaendea masala ambayo atayotakiwa na Allah kuyafuata na kuyatenda. Leo tumeanza kutenda na kusema bila ya ilmu.
Kuta wengi tunaishi katika Uislamu kimazoea, tunaishi katika dini kimazoea bila ilmu. Migogoro ikawa mingi kwa sababu tayari ujinga umeshajitokeza. Jambo la kwanza, Allah tabaraka wa taala kwa kujalia jambo la kwanza kuwa ni ilmu, basi ilikuwa ni lazima kwa kila Muislamu jambo la kwanza kwake liwe ni ilmu. Lakini leo Waislamu wanakimbia vikao vya ilmu, hawataki kukaa katika vikao vyenye ilmu, vikao ambavyo ndani yake watu wanasomeshwa Qur'an, watu wanasomeshwa dini zao. Ni afadhali wakakae kwenye magengi ya mpira. Islamu leo yuko tayari anaacha halakatu ilmia, halaka za ilmu zinaendelea, anakwenda kwenye mpira, anakwenda kuangalia mpira, anakwenda kustarehesha nafsi yake, wakati elimu ya dini hana, hata elimu ya mwongozo wa swala yake hana, bali hata dua ya kuingia msalani hajui, bali hatambua kutanguliza wakati anaingia msalani hajui. Lakini yuko tayari kupoteza muda wake anatazama mpira, lakini elimu ya dini hana. Na mwingine sio kwamba anakwenda kwenye mpira, anakwenda kwenye bao, mwingine anakwenda kwenye kahawa. Masaa mawili, masaa matatu, mtu yupo kwenye kahawa anakunywa kahawa, huko harakati ilmia zinaendelea, halaka za elimu zinaendelea, na huyu mtu swala yake haijui, lakini haoni sababu ya kukaa na kusoma elimu, wala haoni sababu ya kukaa na kusikiliza elimu, wala haoni sababu ya kukaa na kuwauliza wenye kujua katika masala ambayo yeye hayajui. Ameridhika kuwa mjinga katika dini yake, halafu akajifariji na maneno yale, mimi sikusoma lakini hunidanganyi. Na huyu akaendelea kuwapuuza na kuwadharau watu wenye elimu ya dini, watu ambao wanaosoma dini, akaendelea kuwanyanyapaa na akaendelea kuwadharau na akaendelea kuwaona si lolote wala si chochote. Akawa anawakumbuka wakati wa misiba tu, amefiwa, ndipo pale anatafutwa shekhe kwa udi na uvumba. Shekhe, nitakupata wapi? Shekhe, nakuomba unipe muda wako. Shekhe, naomba hivi, shekhe, naomba hivi, kwa sababu tayari ana msiba. Mashekhe, maimamu, walimu wa dini wamejaliwa kama majeneza. Ni wakati ule tu mtu ana shida anakuwa na kumuona ustadhi, shida yake ikiisha, mwalimu anabakia kama jeneza. Wakati ule ana shida atakwenda, atakuja kwa unyenyekevu kwa imamu, imamu, naomba unisaidie moja mbili tatu. Shida yake ikiisha, basi huyu imamu abakia kama jeneza, yani hana maana mpaka hapo, madamu ameshamaliza kufanyia la kwake, khalas. Yeye elimu ya dini hana, kukaa kusoma elimu ya dini hataki, kuuliza ama kusikiliza hataki, lakini bado hata wasomi wa dini pia anawadharau. Unamkuta muumini wa Kiislamu ana shughuli nyumbani kwake, harusi labda, au labda hakika labda. Maana hakika sasa hivi zinavyofanywa mtu anashangaa. Unakuta hakika anaitwa shekhe pale, anaenda kuchinja wale wanyama, alafu mwisho wa siku unasikia pale kwenye hakika kuna somo maulidi. Maulidi ya nini? Na baada ya maulidi kuisha utaletwa muziki pale, mama Muislamu, baba Muislamu, hakika imefanywa, maulidi imesomwa na mziki umepigwa. Jambo la kwanza, Allah tabaraka wa taala kuifanya elimu ndio jambo la kwanza, kumwelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima kwa kila Muislamu akae asome dini yake, aelewe namna hata ya kuongoza ibada yake, namna ya kuongoza familia zake. Sasa hivi familia, kwa sababu ya watu hawana elimu, kwenye ibada kuna shida, kwenye ndoa mambo ya kifamilia kuna shida, kwenye biashara masala ya muamalati kuna shida, maeneo yote kumekuwa kuna shida. Wafanyabiashara wanatembea na mahirizi kuziwia chuma ulete, Wanandoa kule tayari michepuko kibao kwa sababu ya kukomoana, kwa sababu mwanaume anachepuka na inabidi achepuke kwenye ibada. Ndio hivyo, mtu anaanza kutawadha miguuni, anamalizia kichwani, anaingia msikitini na mguu wa kushoto, anatoka na mguu wa kulia, yani vice versa. Sasa siku unaweza ukakuta hata watu wanasoma alhamdu kwenye rukuu. Kusoma hawataki, kusikiliza hawataki, kuuliza hawataki, wamekubali kuwa wajinga na kuendesha ibada zao. Allah hana wivu wala Allah hana umasikini wa kupokea ibada ya mtu asiyokuwa na elimu. Ana muda wa kusoma, ana sababu za kusoma na hajui namna ya kuendesha ibada zake. Allah hapokei ibada yako. Ulazima wa pili, Allah tabaraka wa taala ametuumba wanadamu kwa ajili ya kumwabudu yeye Allah, na ibada Allah tabaraka wa taala hakuiacha free kwamba kila mmoja aabudu anavyojisikia, aabudu anavyoweza, aabudu anavyotaka. La, alibadatu tawqifia, ibada ili ibada la budda bin nas sarih, lazima dalili iwe wazi. Allah amesema au Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake anasema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi ninaswali.